Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema al-anana qad tahduthu fi kulli jilli al-asbabi mukhtalifati tusabibu ihbati shadidan. Anasema mwanawazuoni ya kwamba ukosefu wa nguvu za kiume, uregerege, kunywea kwako wewe mwanamume ukawa umenywea, umekuwa dhaifu, huzuni, majonzi, fedheha, inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana tofauti tofauti zinazoweza kumpelekea mwanamume huyu akawa katika hali ya namna hiyo, na kuweza kuleta ihbatan shadidan, yani kuja kumsababishia ihbata, yani kama kukosa ule utendaji wenyewe. Yani mwanamume huyu akaishia tu kumuona msafiri wake akisafiri, wakati naye pia anatamani asafiri, lakini uwezo wa kusafiri hana. Kwa hiyo huyu msafiri wake, abiria wake mwenzake, mwenza wake abiria, wanataka kusafiri kwa pamoja, akaweza kutaka kusafiri mwenza wake, na yuko vizuri tu kusafiri, lakini huyu hana uwezo wa kusafiri. Mwisho wa siku anabaki tu anamtazama kama alivyo. Subhanallah. Naamini watu wazima wananielewa vyema kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa al-anana, ukosefu wa kuweza kuwa mwanamume rijali, tuaddi ila al-iktiabi jinsiyin shadid, unaweza ukaleta mahuzuniko kwa ya kijinsia, mahuzuniko ya kijinsia, udhalili wa kijinsia. Sijui ni udhalilishaji wa kijinsia nao tutauita huu jamani, inakuwa ni udhalili yani wa kijinsia, yani unakuwa mnyonge kweli kweli. Unamkuta ni mtu bouncer, mtu mbavu kweli kweli, lakini ni mbavu tu za barabarani na mtaani, ila anapokuwa huku ndani hii mtihani kweli kweli. Afadhali hata yule mwenye mbavu mbili anaweza akawa yu vizuri kuliko hata huyo mwenye mbavu kubwa. Na nikisema hivyo najua naeleweka vizuri. Kwa anana inaweza ikampelekea mwanamume akawa katika iktiabe, kwa maana ya huzuni, yani msongo wa mawazo utamkuta, fedheha zake yeye katika hali za namna hiyo, liikhraji walirtibak, katika ikhraji na irtibak, walakin min almumkin mualijatiha wa irja'i alqudrati ala almamarisati aljima'i kamila. Lakini mwanachuoni na wanawazuoni wote na watafiti hawa tiba za sunna wanasema upo uwezekano kabisa kabisa kabisa. Anasema walakin minal mumkin mualijatiha wa irja'i alqudrati ala almamarisati aljimai kamila, lakini upo uwezekano kabisa kabisa wa mwanamume huyu kumrejesha akawa ni rijali wa maana, baba wa nguvu, Superman, aliyekamilika vizuri vizuri, tena kwa kumtibia na akaweza kutimiza mamarisatul jimai kamila, akaweza kutekeleza ule uwezo wa ndoa yake vizuri kabisa, akafurahi safari yake ya kwenda katika utalii wake wa ndani, na mwenza wake akasafiri katika utalii wake wa ndani ukaenda vizuri. Na hapo tukawa tumeondosha magari mabovu, magari yenye kuharibika haribika, yenye kutoa moshi njiani, magari ambayo yenye kupigwa starter, ikipigwa yani yeye kazi yake ni limezima, limezima. Yani hayo magari tunaenda kuyaondosha, magari mabovu biidhnillahi tabaraka wa taala. Na sasa isifikie pahala ukashindwa kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua kuja kupata dawa yako ya kisakua kuku, eti ukisema mimi mwenzangu amenizoea, mwenzangu amenizoea, ana uvumilivu mkubwa. Wallahi mwenzangu ana uvumilivu mkubwa kabisa yani. Wala hata hababaiki hata kudhania kwamba ataenda nje kwenda kupanda magari mengine. Amenizoea gari langu bovu, ameshalizoea. Shekhe hajalizoea, hakuna uzoefu katika hilo jambo, hakuna uzoefu. Ni sawasawa ugeuze upande wa pili wa shilingi, kama mwenzako angekuwa na udhaifu, Angekuwa na udhaifu, halafu wewe ungesema unamzoea, unaanzaje sasa kumzoea? Lazima ungefanya jitihada za kila aina ili kumtibia akae sawa na safari yenu iende sawa. Na ndivyo hivyo hata na kwako pia, usijiwekee malengo au mawazo ya kusema kwamba mwenzangu amenzoea. Sawa, ni kweli amekuzoea na nakuvumilia, si ni mume tena, nitafanyaje sana na mimi ndo nishaolewa tena. Lakini hebu mtekeleze haki yake. Mtekeleze haki yake, kwa sababu hiyo ni moja ya haki yake, na usipoitekeleza wallahi Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza. Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza, kwa sababu ni moja ya haki yake yeye ya msingi, halafu uitake kuitekeleza. Sasa na kama unajua ni kwa sababu ya maradhi, si ndio nyumba ya tiba na dua inakueleza sasa namna hii, njoo upate dawa ya Kisakua Kuku. Mashallah, ni dawa bora kabisa, inaenda kusakua. Ndugu yangu bwana Nakatipo hapa ananiambia lugha moja ya huku, anasema kupara. Si ndio bwana Nakatipwa? Inaenda kupara katika mwili wako vile vitu ambavyo vilivyopelekea wewe kukosa nguvu za kiume vinaenda kuondoshwa na unabakia ni Superman, baba wa nguvu ambaye anaweza kutekeleza majukumu yake nje ya nyumba yake na ndani ya nyumba yake kwa idhini yake tabaraka wa taala, insha Allah. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, katika ghorofa moja linalotambulika la Abdus Samad. Ukifika hapo utakuwa umefika ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Na wewe ulioko vijijini, njoo panda gari moja kwa moja kuja kushukia stendi ya zamani, na hapo waweze kutembea tu kwa mguu na kuweza kufika, au waweza kuchukua namba hizi zikawa ni msaada kwako kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Kwa hivyo katika hali za namna hiyo tunasema arrijalu alladhina la yastati'una alwusul au hufadh ala aladwi muntasib bi 75 aslu mia min almarat allati yuhawiluna fiha mamarisatu aljima'i yu'tabaru annahum yu'anuna min alanana. Anasema wanamume ambao hawana uwezo wa kuweza kulifikisha tendo la ndoa, wanamume ambao hawana uwezo wa kuweza kulimudu tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo, kwa sababu tu ya udhaifu wa viungo vyao. Wanazuoni wanasema katika tafiti zilizofanyika imegundulika katika wanamume yaani asilimia ya 75 ya wanamume wote duniani wanasumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Unalijua hilo? Isikilize hiyo ndugu yangu. Asilimia 75 ya wanamume wote duniani wanasumbuliwa na nguvu za kiume. Subhanallah. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atufanyie sahali, Mwenyezi Mungu atuondoshee udhalili huu. Na ndio maana sisi nyumba ya tiba na dua, baada ya kuipata dawa yetu na dua pia unaipata, kwa sababu tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sisi tunatibia, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya. Njoo uipate dawa bora kabisa, inaitwa Kisakua Kuku. Hii dawa ya Kisakua Kuku itaenda kutibia madhaifu yako yote na yataenda kuondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Popote pale ulipo, njoo uichukue. Popote pale ulipo, weka oda yako sasa, nikupe kwa kiwango cha dozi. Popote pale ulipo, naambie, nitakusafirishia huko ulipo. Almuhimu na wewe uende ukarudishe furaha yako, ukarudishe amani yako, ukarudishe kicheko chako na faraja yako katika hali za namna hiyo. Kisha sehemu ya kumalizia mwisho, wanawazuoni wanasema al-anana. Anana maana yake ni ule udhaifu wa nguvu za kiume, na hasa kwa yule ambaye hata uwezo wa kusimama na kuianza safari hanao katika hali za namna hiyo. Anasema al-anana tatamathalu bi intisabi dhafin jidda liiqamati jimai kamila. Anana ni ile hali ya mwanamume kushindwa kabisa usimamaji, au anaweza akaweza kuwa ni msimamaji mzuri na akaianza safari vizuri, lakini akashindwa kuikamilisha safari ile. Mwenzake anahitaji kwenda na safari yake, yeye tayari uwezo wa kupiga pedri, uwezo wa kupiga gia, gia namba 1, gia namba 2, gia tena zimenoki. Sijui ni pale kwenye gari bwana Nakatipwa, we nadhani tunakuwa kwa pamoja pale kwenye gari kuna ile inaitwa nini? Gia.
Au sio?
Yeah.
Kwa hawa wenye kutumia zile gia gari za manyu zile, au sivyo?
Naam, naam.
Kuna gia namba 1, gia namba 2, gia namba 3, gia namba hivyo yani.
Yes. Naam.
Sasa wanamume wa kisasa asilimia kubwa wamekuwa kama gari za automatic. Akiingia gia namba 1 basi ndo hapo hapo ameishia hapo hapo. Hana kubadilika. Sasa kumbe sisi tunatakiwa tuwe kama gari la manyu, unapiga gia namba 1, unavuta ile yale mafuta yake, unapiga gia namba 2, unavuta mafuta yake, hivyo mpaka gia namba 5. Ukimaliza hapo mpaka unasikia gari yenyewe inavyopanda mlima, yani mpaka sauti yake ina nya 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 nya, unasema yes, chuma kimekolea hicho, fuso imekolea hiyo, inapanda mlima hiyo, imesheni mzigo, au sio shekhe?
Naam.
Lakini unaingiza gia namba 1 afu ti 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 ti. Haiwezi ikaenda namna hiyo shekhe.
Haiwezekani.
Njoo upate dawa bora kabisa inayoitwa Kisakua Kuku. Kisakua Kuku na nitakupatia kwa dozi kamili ya chupa 5 ambao ukienda kuzitumia, wallahi tallahi billahi, kwa idhini yake tabaraka wa taala, utaenda kuona maajabu, ajabu ya Rahmani katika kutibia tatizo lako la udhaifu wa nguvu za kiume. Njoo twende sasa tukapige gia vyema, tukaendeshe gari letu la manyu vizuri. Unapiga gia namba 1, gia namba 2, magari mabovu yote barabarani yaondoke. Yaondoshwe bana. Barabara iko safi, barabara ina lami nzuri, unateleza tu. Lakini wewe unaingia barabara na gari bovu. Shekhe, njoo uipate dawa yetu bora ya Kisakua Kuku, na kuanzia kesho utaanza kuipata popote pale ulipo. Tutakufikishia sisi Nyumba ya Tiba na Dua. Wewe tu kinachotakiwa kwako, nipe oda yako sasa. Niambie na mimi kwa hakika nasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, aya kwenye ghorofa moja ambalo linalotambulika kwa Abdu Samadi, au waweza kutupigia kwa namba ya 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo.